Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Emmanuel Robert Mandawa Kihampa, ndiye msajili wa jumuiya kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ofisi ya msajili wa jumuiya ndiyo yenye dhamana ya kusajili na kusimamia makanisa, misikiti, taasisi na mashirika ya kidini pamoja na vyama na vikundi mbalimbali vya kijamii. Ofisi hii imeanza kutekeleza majukumu yake ya kazi tangu mwaka 1955 kupitia sheria ya jumuiya sura namba 337. Tangu tarehe 16 Agosti 2021, ofisi ya msajili imekuwa ikiendelea na zoezi la kuhuisha vyeti vya usajili wa jumuiya zisizo za kidini, na zoezi hili litaendelea hadi tarehe 30 Novemba 2021. Zoezi hili limekuwa likiendeshwa kwa kikanda katika mikoa yote ya Tanzania bara, na kwamba hivi sasa tuko kwenye kanda ya Nyanda za Juu Kusini inayohusisha mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Hivyo tunatoa wito kwamba viongozi na wanachama wa jumuiya zote zisizo za kidini ambazo ni jumuiya za kiutamaduni, ambavyo humu ndani unakutana na vyama na vikundi vile vya kitamaduni, vya kikabila, jumuiya za kiuchumi ambazo zinahusisha vyama na vikundi vya wajasiriamali na watu wanaojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, jumuiya za kitaaluma ambazo zinahusisha watu wenye taaluma na stadi mbalimbali na weledi mbalimbali, lakini pia na jumuiya za kijamii ambavyo humu ndani unakutana na vyama na vya kufa na kuzikana, vyama vya kusaidiana na vyama vya ujirani mwema. Hivi ndivyo vyama ambavyo vinatakiwa kushiriki kamilifu katika zoezi hili. Na kwa hapa Mbeya, ambacho ndio kituo cha kwanza katika Nyanda za Juu Kusini, zoezi litafanyika katika ofisi ya mkuu wa wilaya Mbeya kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, kuanzia leo tarehe 15 mwezi Novemba hadi tarehe 17 Novemba 2021. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Lakini kituo cha pili cha zoezi hili kwa kanda ya Nyanda za Juu Kusini kitakuwa ni katika mkoa wa Iringa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, na hapo kutakuwa ni kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 20. Japokuwa siku ya Jumamosi tarehe 20 itakuwa ni siku ya mapumziko, lakini tumeona kwa sababu lengo la zoezi hili ni kusogeza huduma karibu na wananchi, tutakuwepo katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Iringa siku ya tarehe 20 ili tuweze kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo katika zoezi hili, japokuwa linahusisha uhuishaji wa vyeti vya usajili, lakini tumeona tutakuwa tunatoa huduma mbalimbali za kiofisi ikiwemo kupokea ada na maombi mbalimbali ya watu ambao wanakuja kufanya malipo, kama ni jumuiya za kidini, jumuiya zisizo za kidini, wote tutawapokea. Lakini kwa wale ambao wanataka kuja kupata utaratibu au kusajili vyama na vikundi vyao au taasisi zisizo za kidini na hata za kidini, tunawakaribisha ili tuweze kusajili vyama na taasisi zao. Na wale ambao wanataka kujua kama vyama na vikundi vyao vinatakiwa kusajiliwa ofisi yetu au la, tunawakaribisha ili tuweze kuwahudumia. Lakini lengo mahususi la zoezi hili ni kuhuisha vyeti vya usajili wa jumuiya za kidini zisizo za kidini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tumeona ni vema tupate nafasi hii ya kuja kuzungumza nanyi waandishi wa habari ili kupitia nyinyi wananchi waweze kufahamu lengo la zoezi hili ni nini, kwa sababu wengine yaweza wakawa na tafsiri zoezi hili la kuhuisha vyeti kana kwamba ni utaratibu wa kufuta usajili na watu wanawasilisha maombi mapya ya usajili, kitu ambacho si sahihi. Tunachokifanya ni kubadilisha hadhi ya vyeti vya usajili wa jumuiya zisizo za kidini. Kwa hiyo inachotakiwa ni watu wanatakiwa kuja na nyaraka mbalimbali. Cha kwanza watatakiwa kuja na cheti cha usajili pamoja na nakala ya cheti hicho. Watatakiwa kutuletea taarifa za mapato na matumizi pamoja na taarifa za utendaji kwa kipindi cha miaka 5 ili tuweze kujua ni namna gani hizi jumuiya zisizo za kidini zinajiendesha. Je, utaratibu wa mapato na matumizi, zile fedha na michango ya wanachama zinatumiwa ipasavyo au zinatumia sivyo ndivyo? Lakini pia tutataka tuone uthibitisho wa malipo ya ada za mwaka zile. Kwa hiyo watatakiwa kutuletea risiti za miaka 5 iliyopita, na kama watakuwa hawajalipa ada hizo, basi kipindi hichi ndio wakati mwafaka wao waweze kulipa. Badala ya kufunga safari kwenda hadi Dodoma, basi wanaweza kuja kufanya malipo haya katika vituo hivi vya kanda. Lakini pia tutataka watuletee katiba na kanuni za jumuiya zao ili tuweze kujua hizi katiba zao zinaendana na mwongozo wa waandishi wa katiba ambao unatumika hivi sasa, au katiba zao tayari zilishapitwa na wakati. Kwa sababu kumbuka kwamba hii ofisi imeanza kutekeleza majukumu yake tangu 1955 na kuna jumuiya nyingine zipo tangu miaka 60 na katiba ambazo wanazitumia zimepitwa na wakati, au vifungu vyao vilivyopo kwenye zile katiba Zinaenda kinyume na sheria mbalimbali za nchi. Kwa kupitia zoezi hili tutapata kujiridhisha na namna ambazo hizi katiba zimeandaliwa. Lakini pia kwenye zoezi hili tutatoa elimu juu ya namna bora kuendesha jumuiya hizi kulingana na matakwa ya kisheria. Lakini pia tunasisitiza kwamba wale ambao watakuja kuhuisha vyeti vya usajili wanatakiwa kuja na ada ya shilingi 100,000 ili waweze kupatiwa vyeti vya usajili. Tunatambua kwamba kuna baadhi ya jumuiya zimerithiwa, yani zilianzishwa tangu miaka 60. Kwa hiyo wale waasisi ambao wanafahamu uanzishwaji wa taasisi hizi walishatangulia mbele za haki, na wale watu ambao wamepokea hivi vikundi na hivi vyama hawafahamu masharti na taratibu ambazo wanatakiwa kuzingatia katika uendeshaji. Kwa hiyo tutatoa elimu juu ya namna bora ya kujiendesha hizi jumuiya. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wana upungufu wa nyaraka au wana madeni makubwa ya ada, basi wasisite kushiriki katika zoezi hili, kwa sababu tutawapatia utaratibu namna ya kuweza kulipa zile ada zao kwa awamu. Lakini kama nyaraka mbalimbali zinakosekana, basi tutawapatia nafasi ya kuweza kuziandaa na kuziwasilisha. Kwa hiyo ofisi ya msajili imeamua kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo tunasisitiza na kutoa hamasa kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, Iringa, Songwe, Rukwa pamoja na Iringa wafike katika vituo hivi vya kuhuisha vyeti vya usajili ambavyo kwa kanda ya nyanda za juu kusini vitakuwa ni viwili, hapa Mbeya kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 Novemba na Iringa kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 20, ili tuweze kuwapatia huduma stahiki. Tunawakaribisha sana. Kwa nini tusajili jumuiya? Sababu ziko nyingi. Kwanza, kwa mujibu wa sheria ya jumuiya kama ilivyofanyiwa marekebisho na mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2019, ni kosa kwa jumuiya yoyote kujiendesha au kuendesha shughuli zake pasipokuwa na usajili. Kwa hiyo wale ambao wameanzisha makanisa, misikiti, wanaendelea kutoa huduma bila kusajiliwa, wanafanya kosa kisheria. Vile vikundi vya ujasiriamali, vikundi vya ujirani mwema, vikundi vya kusaidiana kwenye shida na raha ambavyo vinaendelea kutoa huduma pasipo kusajiliwa, wanafanya kosa kisheria. Kwa hiyo tunasisitiza waje tusajili jumuiya zao. Kwa hiyo ni sharti la lazima kwa hizi jumuiya kusajiliwa. Lakini faida nyingine ni kwamba tunapata kuzitambua hizi jumuiya zilizopo, kwamba kama tunazungumzia jumuiya za kiuchumi, tunataka kujua zile jumuiya za wajasiriamali ambao wanazalisha bidhaa mbalimbali, kwa mfano bidhaa za ngozi, wako wangapi, wako wapi? Endapo kama serikali inataka kuja kutoa elimu namna bora ya kuongeza tija kwenye bidhaa wanazozalisha, inakuwa ni rahisi kuweza kuvifikia, au vikundi vya wakulima inakuwa ni rahisi kuweza kuwaunganisha na kufikisha miradi na mikakati mbalimbali ya serikali. Kwa faida ya tatu ni kufanikisha miradi na mikakati ya maendeleo katika jamii. Hivi vikundi ndio fursa, ndio jukwaa la kuchochea maendeleo katika jamii yetu. Kwa kama kuna elimu ambayo inahitaji kutolewa kwenye kuongeza tija na ufanisi katika uzalishaji au kuongeza ubora wa bidhaa, njia rahisi ya kuweza kuwafikia wale wazalishaji katika ngazi ya chini ni kupitia vyama na vikundi vyao au kupitia mashirikisho ambayo yamesajiliwa katika ofisi ya msajili. Sisi ndio ambao tunatunza takwimu na kumbukumbu za vyama na vikundi vyote nchini. Kwa hiyo endapo kama tunataka kuviwasilisha vile vikundi katika wizara na sekta husika au kukutanisha na wadau wa maendeleo, ofisi ya msajili ndiyo daraja. Kwa hiyo wasiposajiliwa, ina maana wanakosa kuwepo katika ule utaratibu wa kuweza kukutanishwa na wadau wa maendeleo na hata wizara na sekta husika. Inakuwa ni vigumu kupata hizi takwimu. Lakini kitendo cha kusajili jumuiya kina faida ya kuviingiza katika utaratibu rasmi, kwamba sasa watakuwa na uwezo wa kutambuliwa kwenye taasisi za kifedha, kwa kama huduma mbalimbali ikiwemo upatiwaji wa mikopo kulingana na taratibu zilizopo katika taasisi hizo. Hiyo inawezekana sasa kupitia kuwa na usajili rasmi. Kwa hiyo tunahamasisha sana. Lakini pia faida nyingine ni kulinda maslahi ya wanachama. Vyama na vikundi hivi kwenye jamii vikiwa vimesajiliwa, ina maana unarahisisha ule ulinzi na usimamizi wa vile vikundi, kwamba rasilimali na fedha za wanachama zitakuwa ziko chini ya uangalizi wa serikali. Kwa hiyo wale viongozi ambao walikuwa na desturi ya kuchukua fedha na michango ya wanachama alafu wanakimbia nayo, sasa hawatoweza, kwa sababu sasa hivi ina maana watakuwa wanatakiwa kuandaa na kutunza kumbukumbu ya mapato na matumizi, namna gani wanatumia fedha za wanachama, na je wanazitumia kwa manufaa ya wanachama au kwa manufaa yao binafsi. Kwa wale ambao wanaenda kinyume na malengo hayo, basi serikali sasa inaweza sasa kuwarudisha kwenye mstari na kuhakikisha kama hizi jumuiya zinaendeshwa kwa mujibu wa utaratibu ambao wao wenyewe wamekubaliana nao.
Lakini pia la mwisho ni kwamba faida ya kusajili hizi jumuiya zinasaidia katika kufanikisha ile miradi na mikakati ya maendeleo ambayo serikali inataka kuyafanya. Maendeleo ambayo yataweza kufanikiwa kwa urahisi ni yale ambayo ni shirikishi. Na tumeona wote sasa hivi serikali inajaribu kushirikisha sekta binafsi, inashirikisha wananchi kwenye namna ya kuweza kuleta maendeleo ambayo yatakuja kuwagusa. Kwa tunatarajia kwamba uwepo wa vyama na vikundi hivi, uwepo wa jumuiya ambazo zimesajiliwa, zitakuwa na nafasi sasa ya kufikisha na kupaza sauti yao kupitia vyama na vikundi vyao na kuleta maendeleo, kuchochea maendeleo katika vyama na vikundi vyao, lakini jamii nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunahamasisha hivi vyama na vikundi viweze kusajiliwa ili waweze nao kushirikiana na serikali katika uandaaji wa mikakati ya maendeleo, lakini pia kufanikisha mikakati ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.